Wiki hii kulikuwa na 40 ya mtoto wa DiamondPlatnumz na Tanasha ambaye anaitwa Naseeb-JR. Matukio mengi sana umeyaona hapa SNS na tumeweza kukufahamisha kile ambacho kilijiri. Lakini baada ya 40 hii kuisha, kuna yale matukio ambayo yameendelea kubaki kwenye vichwa vya watu. Tuliweka story hapa kuhusiana na video ya Queen Darleen, Mama Diamond, I mean Baba Diamond, Uncle SHAMTE pamoja na Esma wakiwa kwa pamoja. Watu waliweza kupenda sana kuonekana kama familia imekuja pamoja na ile love ambayo ilikuwa imekosekana sasa hivi inaonekana ipo, au sio? Sasa Uncle SHAMTE leo ameweka picha ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na mume mwenza Baba Diamond, na hapa wakiwa wamemshika mjukuu wao Naseeb-JR, na hii picha inaonekana ilipigwa kwenye siku ya 40. Na baada ya kuweka tu hii picha kumekuwa kuna comments nyingi sana, watu wamependa kuona kwamba jamaa hana noma, yani hawa wanaume wawili ama wazee wawili hawaoneani noma. Unajua kuna zile zingekuwa pengine kuoneana geri na nini, wewe uko na mke wangu wa zamani, unaelewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna kukunjiana fulani, lakini wao hiyo kitu haipo kabisa. Wamesimama kama watu wazima ambao wanajielewa na kinachoonekana ni mapenzi tu ya dhati, na ndio maana hata hapa wako wote wamemshika, wanaamini huyu ni mjukuu wao wote wawili. Na Dangote amekuja comment hapa akaandika watu na mjukuu wao raha, alafu akaweka emoji za making wawili wamesimama, sijui ni vitoto na nini, afu na vidole fulani hivi vya okay ama ku appreciate kile ambacho amekiona kwenye hii picha.
Kiukweli umezungumza vizuri sana, na ambacho nakiona hapa ni upendo. Unajua ni pengine watu wangetegemea kuona Baba Diamond na Uncle SHAMTE wakiwa hawako sawa, wakiwa labda hawaelewani, hawazungumzi, lakini kwa wao imekuwa tofauti kidogo. Yaani wako na amani, wanafurahi na wako na upendo kati yao. Na ambacho nimekiona pia, unajua mzee Monde amekuwa mtu poa sana. Yaani ajali, unajua zile, yaani hamaindi wala nini. Kwa hiyo kiukweli inatia raha kuona wazee hawa wawili, au tuseme hawa madingi wawili wakiwa na mjukuu wao kama hivi, wako na furaha, wanacheka, inapendeza, yani iko safi sana.
So hongera kwao, na pengine naamini hata wewe unaweza kuwa na cha kusema kuhusiana na hii picha ambayo unaitazama hapo. Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.